Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, una mamlaka, una uwezo. Mtumishi wako nimekubalika kusimama mbele ya madhabahu haya. Naitisha kibali, mamlaka na uwezo kupita kwa neno ambalo umenipa. Walio wako umewaleta mahali hapa, kabila zote, rangi zote, wazee wa mama kwa vijana. Ninaomba ukutane na hitaji la moyo wa kila mmoja, na shetani mharibifu kwa jina la Yesu akapate kushindwa. Yale nisiomba, Roho wa Bwana utaniombea. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Sema amen. Patia Yesu sadaka ya makofi mazuri. Wasalamia watu wawili, wakaribishe katika uwepo huu, waambie karibu katika nyumba ya Bwana. Basi na tukae. Amen. Hallelujah. Jina langu naitwa Apostle Elisha Kitai. God say amen. Ambie jirani yako lazima mlango utafunguliwa leo. Geukia mwingine mwambie lazima mlango utafunguliwa leo. Mlango, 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 lazima mlango ufunguke. Mtu mmoja aseme amen. Wakorintho wa kwanza, huenda tutasoma vitabu zote, nitakuwa nataja tu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9, maandiko yanasema nimefunguliwa mlango wa kufana sana, lakini wako wengi wanipingao. Usiku wa leo tunataka tupigane na watu wanaopinga milango za watu. Maana watu hao wote walifunguliwa milango za baraka kitambo. Wengine walifunguliwa milango ya kuolewa, wengine walifunguliwa milango ya kupata watoto, wengine walifunguliwa milango ya promotion, lakini wamekamatwa na maroho kwa sababu kuna wale wanapinga milango. Wako wengi ambao wanazuia. Paulo anasema nilifunguliwa mlango wa kufana sana, lakini wako wengi wanipingao. Bwana amenituma ninene na wewe kwa ajili ya mlango. Mwaka huu Mungu anapofungua milango zako, na hata mimi kwa sababu nimepewa ujumbe wa mlango, Mungu atanifungulia mlango mkubwa, hata kama ni wachawi na waganga, hata kama ni mashetani, hata kama ni majini, hata kama ni damu ya ukoo ilifunga milango. Inua mikono, sema itafunguka. Sema lazima itafunguka. Sema lazima itafunguka. Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufana sana mbele yangu, lakini wako wengi wanipingao. Ukienda Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 18, sasa Paulo anatoa ushuhuda kwa sababu ameona mlango mkubwa umefunguka mbele yake. Paulo anasema msiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Visivyoonekana ni vya milele. Wacha kuangalia maisha yako yalivyo leo. Wacha kuangalia vile unateseka leo. Wacha kuangalia vile unahangaika leo. Unahangaika maana milango imefungwa, lakini si mbali sana. Si mbali sana. Mlango unaenda kufunguka. Nasema mlango utafunguka. Nasema mlango utafunguka. Mbele yako mlango utafunguka. Kama ni pesa itajaa kwa mfuko, na wakati itafunguka utasimama na ushuhuda. Maana Paulo amesimama na washuhudia. Nataka mtu awe wa ushuhuda. Usisikie ushuhuda ya watu wengine. Na kuombea mwaka huu kuanzia siku ya leo, kabla mwaka ukamilike, lazima mlango utafunguka. Lazima mlango utafunguka. Lazima mlango utafunguka. Tamanio la moyo wako Umeomba miaka nyingi ukilia, inawezekana umefika miaka 40, hata unataka kukata tamaa. Usiangalie vinavyoonekana, usiangalie vile baba yako aliteseka, usiangalie vile mama yako aliteseka, usiangalie wenda haukusoma, usiangalie programu ya masomo iliharibiwa, usiangalie yale madeni uko nayo, usiangalie watu wamekataa kukulipa.
Aha. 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 Yes. Aha.
Paulo anasimama na ushuhuda baada ya kuona ushindi, anasema don't fix your eyes on things that are seen but on things that are not seen.
Mm.
Nasema weka macho yako kwa vile visivyoonekana.
Amen.
Ufunge macho yako leo uone vitu visivyoonekana.
Aha. Amen.
Paulo anazungumza kwa visivyoonekana. Inawezekana leo unakaa madharau, inawezekana unakaa kuelekea kaburini, lakini mbele yako unaona mlango unaenda kufunguliwa, mlango mkubwa.
Aha. Amen.
Revelation chapter 3 verses 8, maandiko yanasema kwa sababu una imani kidogo na nimekuchunguza ukalitunza neno langu, mbele yako nitafungua mlango na hakuna mtu atakayefunga.
Mm-hmm.
Ninaona mlango mkubwa, ninaona mlango mkubwa mbele yako, ninaona mlango.
Eh. Amen.
Sukuma mtu mwambie mlango, sukuma jirani mwambie mlango. Halo, kwa sababu una imani kidogo na ukalitunza neno langu, nitakufungulia mlango, na ule mlango utafunguliwa, hakuna mtu mwingine atapinga. Hata kama walienda kwa waganga na wachawi wakalani, ni season tu uko ndani. Hii ni msimu tu uko ndani. Hii ni msimu uko ndani. Ile changamoto unapitia, ninakupatia neno la kinabii. Shetani akubali asikubali, huu ni msimu unatupitia tu, lakini naona mtu akichipuka na kutoka ndani ya shida.
Amen.
Ninaona mtu anachipuka, anatoka kwa ile maisha ya madeni, anatoka kwa maisha ya kilio, anatoka kwa maisha ya magonjwa, anatoka kwa maisha ya kiangazi. Nasema utatoka ndani, nasema utatoka ndani. Hata ukinyamaza utatoka, hata ukinyamaza utatoka.
Yes. Yes.
Simama, sema ya Wow!
Woo!
Mlango, tukae mlango.
Mm. Mm-hmm.
Hawa watu wote wanalia kwa sababu milango ilifungwa.
Mm-hmm.
Na ukisikia mlango umefungwa, ina maana kuna yule amehusika kwa mlango wako kufunga.
Mm. Mm-hmm.
Sasa Paulo ana ushuhuda, anasema usiangalie vinavyoonekana, maana ukiangalia vinavyoonekana hata utajiua.
Mm-hmm.
Usiangalie wengine wamepata nini, yako inakuja kubwa kuwazidi, maana mlango unaenda kufunguliwa. Nasema mlango unaenda kufunguliwa, mlango unaenda kufunguliwa.
Amen.
Ndio mtu aenda Amerika lazima mlango ufunguke.
Amen.
Ndio mtu aingie Nairobi lazima mlango ufunguke.
Ukweli.
Na wengine milango ilifunguka wakaingia Nairobi, lakini wanalia hata kuliko watu wa ushako.
Mm-hmm.
Sasa uliingia Nairobi na kutabiria mlango wa baraka ufunguke.
Amen. Amen.
Hebu hesabu hivi. Hebu hesabu mbio mbio hivi. Sema pesa.
Pesa.
Sema pesa.
Pesa, pesa.
Sema pesa.
Pesa.
Rudisha mkono chini. Sikia Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema Mungu huwapatia watu nguvu ya kupata utajiri. Ukiona mtu ni tajiri, amepewa nguvu na Mungu, na huo ni mlango umefunguka.
Na Mungu. Amen. Amen.
Pokea mlango wa utajiri.
Amen.
Pokea mlango wa utajiri.
Amen.
Pokea mlango wa utajiri.
Amen.
Masikini huchukiwa hata na jirani yake.
Mm-hmm.
Methali 22:7, yeye anayekopa ni mtumwa wa yule anayemkopesha, na yule anayekopa anatawaliwa na yule aliyemkopesha.
Mm-hmm. Hallelujah.
Kwa sababu milango imefunga, wewe umeishi kwa kukopa hapa na kulipa hapa.
Mm-hmm.
Lakini nakutabiria leo tarehe 25 mbele ya haya madhabahu, kama yalinenea wengine wakabarikiwa, kama yalinenea wengine wakapanda ndege wakaenda hata nje, kama ilinenea wengine wakapata ndoa, kama ilinenea wengine wakaregeshewa vitu zao, mbele ya haya madhabahu na Ule mlango uliofunga utafunguka.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Fungua.
Ule mlango uliofunga utafunguka.
Amina.
Mlango wa biashara utafunguka. Mlango wa wateja utafunguka. Mlango wa promotion utafunguka. Utakubalika, maana mlango umefunguka. Kama mlango haujafunguka, kila mahali unaenda unafungiwa milango. Hata kama ni biashara unafungua, hautaona mtu mpaka utafunga mlango. Lakini leo niko mbele haya madhabahu, natumia mamlaka haya madhabahu, lazima mlango utafunguka.
Amen.
Kwa jina la Yesu mlango utafunguka.
Amen.
Waliua manabii wote, akabakia Eliya peke yake. Eliya akalia mpaka machozi ikafika mwisho, akaamua kwenda kujificha. Akiwa amejificha, Mungu akanena na yeye, akasema, Eliya, mlango umefunguka. Sikia hapo, na mlango umefunguka kule ulitoka. Inawezekana unateseka Nairobi, lakini kule ulitoka mlango utafunguka.
Amen.
Nasema mlango utafunguka.
Amen.
Nasema mlango utafunguka.
Amen.
Eliya akaambiwa, amka ukule na ukunywe, maana safari ni ndefu, mlango umefunguka. Somebody say amen.
Amen.
Rudi ile njia uliyoitokea. Sikia, huo ni mlango umefunguka. Ile njia umepita ukikosa, ukitafuta, ile ofisi ulienda ukadharauliwa, ile ndoa ulikuwa ndani ukadharauliwa, mali ulifagiliwa ukatengwa. Nasema rudi pale, maana kuna kitu kinaenda kufanyika. Mlango umefunguka. Halo.
Hello.
Eliya alilia kwa sababu amebakia peke yake, akaona ni kama milango zote zimefungwa. Akaambiwa na Mungu, hapana, rudi kule ulikotoka. Nasikia ukirudi kule si bure, enda umchukue Azaheli, umtie mafuta afanyike kuwa mfalme wako.
Amen.
Umchukue Azaheli na umchukue nani huyu? Yehu, umtie mafuta pia hawe mfalme wangapi? Somebody say amen.
Amen.
Kuna mtu anaenda kupata wafanyikazi.
Amen.
Wewe mambo ya kuitwa mfanyikazi imekwisha kutoka leo.
Amen.
Nasema imeisha kutoka leo. Wafalme hawatoshi. Akaambiwa na mchukue Elisha umtie mafuta awe nabii wako.
Amen.
Kama hauna nabii kutoka leo, unaenda kupata nabii wa madhabahu haya. Yale atakuwa ananena juu ya maisha yako. Yale atakuwa ananena juu ya maisha yako. Mlango ukifunguka, nabii akinena kitu kwako kinatendeka. Lakini ukiwa na visirani imejaa, imejaa, hata nabii anene kwako mpaka anajiuliza, na huyu dada, huyu mzee, huyu ndugu, nini mbaya? Milango ilifunga. Lakini leo by fire by force, by fire by force, mlango utafunguka.
Amen. Amen.
Nasema mlango utafunguka. Waliua manabii wote, Eliya akabakia akawa ni kama peke yake. Hata kama umebakia ni kama wewe uko peke yako, ninakutabiria mbele haya madhabahu, kuna mlango unaenda kufunguka.
Amen.
Kuna mlango unaenda kufunguka.
Amen.
Ni season tu, ni msimu Mungu ametaka upitie ndani. Mungu amependa upumzike ule msimu. Ukiishi kwa madeni na kung'ang'ana na kuhangaika, ni msimu tu. Wenda ni fasting umeingia ndani, lakini Mungu anaambia Eliya, enough is enough. Sasa rudi ile njia uliyotokea, ile njia ulipita ukilia, wameua manabii wote, umebakia peke yako unalia ukienda, na kumbe kule nyuma unaweza rudi kule. Waliokuona ukilia ukienda, walioona wamebakia peke, wengi wakiwa peke yao, watashangaa ukirudi, umtie Yehu mafuta, umtie Azaeli mafuta, umtie Elisha mafuta.
Uh-huh. Uh-huh.
Aha.
Woo!
Elisha awe nabii kwa niaba yako.
Amen.
Prepare yourself to have a manager. Somebody say amen.
Amen.
Jiandae kuwa na mkurugenzi. Anaitwa mkurugenzi, manager. Na mtu maskini anaweza kuwa na manager? Mtu yule milango imefunga anaweza kuwa manager? Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. Unaenda kujifanyia shopping ya mwaka mzima.
Amen.
Na maanisha akaunti yako itafurika.
Watu watalia uchumi umebadilika, na wewe milango ikiwa imefunguka haujui uchumi ni nini.
Amen.
Milango ifunguke.
Amen.
I prophesy to somebody tonight, mlango ufunguke mbele yako. Daudi amedharauliwa. Daudi anaenda kuchunga mbuzi kila wakati. Daudi ako malishoni anadungwa na miba. Daudi anashinda bila kukula. Hata kama alibeba chakula anakula chakula baridi kula malishoni. Lakini mlango ulipofunguka, hata waliokuwa karibu na mafuta, waliokuwa karibu na mafuta, waliokuwa karibu na mafuta hawakupata yale mafuta, hawakupata yale mafuta, hawakupata yale mafuta.
Yes. Yes. Yes.
Mafuta ilikataa kutoka, milango yao haijafunguka. Lakini yule ako mbali amesahaulika, yule ako mbali amesahaulika. Mlango wake ulipofunguka, walisema nenda mumulete. Haijalishi uko umbali gani, haijalishi umeparara, haijalishi hauna uniform, mlango ukifunguka, nasema mlango, nasikia unafunguka, nasema mlango, nasema mlango, nasema
Hallelujah. Mlango. Oh. Ay, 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 ay. Oh. Ay, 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 ay.
mlango, hey, mlango, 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 mlango ukafunguka. Daudi akaletwa. Si kazi ngumu ilifanyika, ni kugeuza pembe. Hata kabla haijageuzwa mafuta ilimiminika, maana mlango umefunguka. Kuna kitu chako watu wanataka kuchukua, kuna vitu zako watu wanajaribu kubadilisha, lakini milango zitafunga mpaka vile utakuja, mpaka vile utakuja. Na ni 2023 hautabadilishiwa tena. 2023 hautabadilishiwa tena, hautabadilishiwa tena.
Yes. Yes.
Mafuta itafunguka, mafuta itafunguka. Pokea mlango wako, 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 pokea mlango wako.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Sema ya
Woo!
nimefunguliwa mlango wa kufana sana, lakini wako wengi wanipingao. Somebody say amen.
Amen.
Ana tumbo lake likafungwa, Ana akachekelewa na Penina, tumbo limefungwa, mlango wa mtoto kutokea umefunga, ni kujisaidia peke yake, na kumbe ni wakati haujafika. Paulo amefika kwa wakati anashuhudia, anasema usiangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Waliangalia Ana wakasema miaka imeisha, lakini Mungu akiwa mbinguni anasema ni wakati haujafika. Wakati ukifika lazima atapata mtoto. Wakati ulipofika, tumbo la Ana lilibarikiwa, akabeba mimba akamzaa mtoto. Naongea na mtu ambaye anaona amechelewa. It is never late. Today, tonight, I prophesy to somebody. It is now your time. You are going to process whatever you have asked from God. You will process it today. Say yeah. Bwana akutane na tamanio la moyo wako. Bwana akutane na tamanio la moyo wako. Wenye ukoma wanne wakafungiwa mlango, wakawekwa ndani ya nyumba, hawakuweza kutoka tena. Lakini siku ya mlango kufunguka ilipofika, my God, wakasemesana, tunafanya nini hapa? Hii mlango leo tutafungua, hatutakubali walete chakula, ni sisi tunaenda kutafuta. Kutoka leo, wewe si wa kupewa, wewe si wa kupewa, wewe si wa kupewa. Utatoka kama wale wenye ukoma. Wenye ukoma walipotoka, wakifika kwa kambi ya Samaria, milango ya kupokea ilifunguka kitambo.
Amen.
Sijui kama niko na mtu tunasafiri jamani. Yaani roho ya kung'ang'ana lazima iondoke kwa maisha yako.
Amen.
Roho ya kung'ang'ana lazima itaondoka kwa maisha yako.
Amen.
Roho ya kung'ang'ana itaondoka kwa maisha yako. Walipoingia katika kambi la Samaria, walipata milango imefunguka tayari. Jeshi la Samaria limetoroka, Washami wametoroka, wanasema inawezekana.
Huyu mfalme wa Israeli amechukua mataifa matatu, taifa la Yuda, Yerusalemu na Israeli. Wafalme hao wamekuja kutuangamiza, na kumbe si wafalme wanakuja kuangamiza, ni milango ya wenye ukoma imefunguka. Mlango wako ukifunguka, maadui watatoroka.
Amen.
Kuna watu watatoroka, kuna watu watatoroka, kuna watu watatoroka, kuna watu watatoroka.
Amen. Amen. Amen.
Hey! Kuna watu watatoroka, kuna watu watatoroka.
Amen.
Milango ikifunguka, milango ikifunguka, milango ikifunguka.
Amen. Amen. Amen.
Ai! Tukae. Wewe unafikiria mtu anaweza toroka ukitokea ukule na slippers rangi mbili? Maadui atatoroka. Wenda ile Pajero, wenda ile Range Rover utatokea nayo, wenda V8 ile utatokea nayo. Maadui wote watatoroka.
Amen.
Milango ikifunguka, inawezekana ni wengi wamefunga milango zako. Wakati wa Yesu aliweza kuponya watu waliomfikia. Sasa Yesu hako kwenye madhabahu kama haya, anaponya waliomfikia. Wanaume wanne wakatokea, wamebeba mtu aliyemaliza miaka nyingi kwa macheo, wanataka wamfikishe mbele ya Yesu apate kupona. Lakini Biblia inasema kule watu walifunga mlango, watu wamefunga milango, lakini hao watu wanne walikuwa na maono. Kuanzia leo tarehe 25 February 2023, Mungu akupatie walio na maono. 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 Sema ya. Hey! Mtu akiwa na maono akatangi tamaa. If you want to succeed, aim higher to hit the sun. If you fail to hit the sun, you will hit the moon. Still you will be higher. Hawa jamaa hawakufikiria kurudi nyumbani. Na si kwa shida yao, ni kwa shida ya mtu ambaye wamebeba kwa kitanda. Wakapiga hesabu ya mbele ni mbele. Forward ever, backward never. Nataka kutoka leo usifikirie hata mtu akuvunje moyo. Wewe unavunjika moyo kwa sababu haujui mahali unaenda. Wewe unavunjika moyo kwa sababu haujui unakuja nini kanisa.
Amen.
Ndio nimevunjwa moyo, nimevunjwa moyo. Wewe ndio kipeupeu ya kuvunjwa moyo kila siku. Wewe ni chameleon, ukienda hapo unabadilika, unaunganika na kuvunjwa moyo. Ukienda hapo unakubalika na pastor. Ukirudi kutoka kwa pastor umebadilika hivi, umegeuka geuka. Somebody say amen.
Amen.
Mungu akutumia watu wangapi? Inua mkono sema Mungu nitumie watu wanne. Ongeza sauti sema Mungu nitumie watu wanne.
Mungu nitumie watu wanne.
Hao watu wanne wanaitwa destiny helpers. Amen. Watakaosaidia hatima yako, maono yako yakamilike. Huyu mtu hawezi enda kwa kaburi. Wakaangalia huyu mtu, kai, wai. Huyu mtu hawezi enda kwa kaburi yawa.
Ukiona?
Bane, mkaka. Huyu hawezi enda kwa kaburi. Tunampeleka kwa Yesu.
Yes.
Mungu apatie watu watakaobeba mzigo wako. Mungu akutumie watu wale watabeba mzigo wako. Kwa lugha nyingine, watu wale watakuelewa. Milango imefunga, unalia hata hakuna mtu anakuelewa. Unalia, wanafikiria unacheka kwa sababu milango imefunga. Hao watu wanne walipoona watu wamefunga mlango, wakasema hata kama hii mlango imefunga, tuna nguvu ya kufungua mlango. Tuna nguvu ya kufungua mlango. Wakapanda juu ya dari. Wakasema hapa ndio tunajua muujiza huko hapa. Wakaanza kubomoa dari. Wakaanza kubomoa dari. Sikia mwanadamu, kuna watu hapa ndio wafanikiwe, kuna wengine watapata hasara.
Yes.
Sijui kama umesikia jamani. Kuna watu hapa ndio wafanikiwe, watu wengine wajiandae kupata hasara. Nyumba ikabomolewa, unafikiria si hasara? Nyumba ikabomolewa, wakaona nafasi ya kuteremsha kitanda ama macheo imetosha, wakateremka, wakateremsha mpaka mbele ya Yesu.
Yesu alitazama yule mgonjwa, si ile imani ya mgonjwa ndiyo ilimuinua. Wewe unaweza inua watoto wako, unaweza inua kazi yako, unaweza inua jirani yako, unaweza inua rafiki yako.
Uh-huh. Yes.
Sema I can make it.
I can make it in Jesus.
Pastor sema vizuri, I can make it. Aye mkaka fanya hivi, I can make it. Kanisa, I can make it.
I can make it.
Yes, you can do better than that. Mtu mzima aseme amen.
Amen.
Yesu aliangalia mgonjwa na akaangalia wale wanaume wanne. Akasema kwa sababu yenu, kwa sababu yenu mgonjwa achukue godoro aende.
Aende. Amen.
Si mbali, si mbali, si mbali, si mbali, si mbali, si mbali, si mbali.
Yes. Yes. Yes.
Hata kama wamefunga ule mlango wa kawaida, tutatoka kwa ukawaida.
Uh-huh. Yes.
Tutatoka kwa ukawaida.
Oh.
Tutatoka kwa ukawaida.
Aha.
Tutatoka kwa ukawaida.
Yeah.
Tutatoka kwa ukawaida.
Yes.
Isaya 43:18 inasema usikumbuke mambo ya kwanza, maana kuna kitu kipya kinaenda kuchipuka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There is something new. It is going to spring now, not another day. Tonight, something new, it is going to spring in the name of Jesus.
Amen. Amen.
I prophesy today, tonight, kitu kipya kinaenda kuchipuka.
Amen.
Anasema pasipo na njia nitafanya njia, pasipo na mlango kwa dahari, pasipo na mlango kwa dahari nitafanya mlango.
Amen. Mm-hmm.
Wacha kungoja mlango ambaye rafiki yako alitumia kufanikiwa.
Mm-hmm.
Wacha kuangalia ndugu yangu, rafiki yangu alifanikiwa kupitia kwa huu mlango.
Uh-huh.
Hata wewe uenda mlango yako iko hapa.
Mm.
Nasema mlango yako iko hapa.
Whoa, lo, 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 lo.
Mlango yako iko hapa. Pasipo na njia, mahali watu wanafikiria hakuna, mahali watu wanafikiria haiwezekani, hapo ndipo uwezo yako inaenda kupatikana. Uwezo mkubwa itapatikana pale. Sikia, watu walifunga mlango wa kuingia mgonjwa apone, wakafunga waking'ang'ana, lakini mgonjwa ameteremshiwa kwa dahari. Alipopona hakurudia pale.
Uh-huh.
Wale wale waliokuwa wamefunga mlango ndio walifungua mlango.
Yes. Hallelujah.
Akienda na ushuhuda, akienda na ushuhuda.
Amen. Amen.
Oh! Waliofunga mlango yako, wakati itafunguka, wenyewe watakuachia njia na watakupatia bodyguard.
Uh-huh.
Nasema inawezekana.
Amen.
Nasema inawezekana.
Amen.
Sema mlango, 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 mlango.
Mlango, mlango, mlango.
Woo! Mtumishi wa Mungu alipewa jiwe mawe, alipewa maono mawe ngapi? 3. Unajua watu wengine wanachukua maono kuwa kitu rahisi sana. Kuna siku moja nabii alipewa maono akiwa kwa madhabahu, mimi nilikamata. Na ndio unaona mpaka leo niko hivi, mimi naweza soma Biblia bila kuangalia Biblia. Na siwezi fanya misquoting kwa sababu nilishika neno la nabii siku moja.
Mm-hmm.
Milango. Amesema jiwe 3. Sikia. Petro alipokuwa ndani ya gereza. Wewe wacha kubadilisha maono. Mimi sikuombe sadaka. Kuna mtu hapo ameanza kuzungumziwa tu, apostle anataka kuitisha. Sikuitisha hata shilingi moja. Sikia neno tu na ulipokea. Sema ndio.
Ndio.
Lakini ukija kwa madhabahu toa sadaka. Kama unataka kufanikiwa, unataka kuinuliwa, toa sadaka.
Sadaka.
Kama unataka kujifungulia milango, toa sadaka.
Sadaka.
Uende usome 2 Kings chapter number 4 verses 15 to 17. Mwanamke alifungua milango, akawalisha watumishi wa Mungu wakashiba. Tena wakapita tena siku nyingine wakarudi wakashiba. Akaamua kuambia mzee wake tufanye zaidi ya hiyo. Wakawajengea chumba. Ile siku walikuja wakakula, wakifikiria ni kawaida wanaenda, kumbe ukawaida umeisha.
Aha.
Na ukawaida ukaisha kwa nabii, hata ukawaida utaisha kwako.
Amen.
Wewe wacha kulala, amsha jirani yako, mwambie usijifunge mikono, wewe fungua mikono, wacha kulala. Unajua mtu akijifunga hivi amejiweka jela.
Wachilia mikono.
Wewe fungua mkono wewe.
Somebody say amen. Hii ndio saa malaika anatembea na kuna kitu kinataka kutendeka. Somebody say amen.
Amen.
Mama walipojenga nyumba, watumishi wa Mungu wameshiba, waliulizana, kai, walifikiria nini? Wametutenda hivi, walifikiria nini? Elisha akaambia Gehazi, muite ule mama. Mama akaitwa. Ule ule mlango aliyofungua wakaingia. Ule ule mlango. Nataka ujue wewe unaweza fungua mlango ya kwenu. Unaweza fungua mlango ya kwako. Unaweza fungua mlango ya kazi yako. Unaweza fungua mlango ya huduma wako. Sijui kama naongea na mtu jamani. Hiyo makofi imeshuka. Nasema unaweza kujifungulia mlango.
Amen.
Tuhubiri wote sawa sawa. Ambia jirani lazima tuhubiri na apostle.
Lazima tuhubiri.
Unajua kinyamaza inamaanisha sasa umesema hata imetosheka. Somebody say amen.
Amen.
Sikia, mama alipojenga nyumba, sasa watumishi wa Mungu wakashiba, wakaulizana, ai, walifikiria nini? Elisha akamuuliza Gehazi, tuwatendee nini? Wamegusa roho ya mtumishi. Gehazi akasema huyu mama hana mtoto. Elisha akasema muite. Wakamuita, akasimama kwa ule mlango. Elisha akatabiri akasema, mwakani wakati kama huu utakuwa na mtoto wa kiume. Mama alicheka akasema, leo imekuwaje unaambia mjakazi wako uongo? Na akaenda. Biblia inasema ilipofika mwakani wakati kama huo, mama alikuwa amepata mtoto wa kiume.
Amen.
Sawa sawa na neno la nabii Isaya 3, maana watakula matunda ya matendo yao.
Yeah.
Kuna watu wanapitia kwa changamoto leo, lakini si mbali ile changamoto itakuwa ni chakula kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Itabadilika. Waambie wenye haki watakuwa heri, maana watakula matunda ya matendo yao. Kama umekuja kukesha, watu wengine wanasema umeshindwa kulala. Iko siku moja majibu ya kesha inakuja, na si mbali, ni kuanzia leo. Nasema si mbali, kuanzia leo.
Amen.
Kuna mlango unaenda kufunguka.
Yes.
Kuna mlango unaenda kufunguka. Kuna mlango unaenda kufunguka.
Yes.
Kuna mizigo zingine hautang'ang'ana. Somebody say amen.
Amen.
Last week part 1. Mungu akiwa amenipa ushuhuda mlango kutoka Januari. Last week part 1. Nilikuwa na deni ya shilingi 7,000 kwa siku kidogo. Lakini Mungu alifanya mlango, mtu akanipigia simu kutoka Tanzania. Akaniuliza, ni wewe ulikuwa unahubiri kwa radio, nimekusikiza. Nikasema ni mimi. Akaniambia nitatoa sadaka zangu, lakini sikutolei wewe, namtolea Mungu. Hiyo siku ikaisha. Ilipofika kesho yake mchana, nikasema huyu mtu nimkumbushe ama nini? Nikasema hapana, Mungu aliyemuongelesha tu, ni mlango ulifunguka, wacha ningoje. Simu yangu always iko kwa vibration. Nilisikia simu ika vibrate, si kusema ni call. Nilisikia tu sauti kaniambia ni huyo mtu wa Tanzania. Kuangalia simu yangu 73,000.
Amen.
Ndio mnaona hata niko na furaha sana hivi. Sina deni na niko na more than enough. Sina deni na niko na more than enough.
Amen.
Kwa sababu ya mlango ulifunguka.
Amen.
Na huo mlango utafunguka kwako tena.
Amen.
Kwa jina la Yesu mlango utafunguka.
Amen.
Na kutabiria mlango utafunguka.
Amen.
Lazima mlango utafunguka.
Amen.
Sema mlango. Simama, shangilia mlango. Tukae. Hapana cheza na kitu inaitwa mlango. Genesis chapter number 21 verses 2. Sikia vile mlango unafunguka. Sara akabeba mimba akamzalia Ibrahimu mwana. Nani alibeba mimba?
Sara.
Na alizalia nani mwana?
Isa.
Alijizalia yeye.
Tawe.
Alibeba na akazalia Ibrahimu Bwana apewe sifa.
Mimba. Mtoto. Amen.
Hebu sikia nikimalizia. Kuna mtu amebeba kitu na si yake, ni yako.
Amen.
Kuna mtu ako UK, ako Canada, ako wapi duniani mote, anakusanya vitu, anakusanya vitu, lakini si vyake, anakusanya kwa sababu yako.
Amen.
Kile kinafanya haujapokea ni mlango haujafunguka. Lakini leo na kuendelea, Februari kiisha ukiingia Machi, Februari kiisha ukiingia Machi, mlango mkubwa utafunguka. Kama hujafanya harusi, utafanya harusi ya retire na si kwa gharama yako. Kuna watu watagharamika.
Amen. Amen.
Nasema kuna watu watagharamika. Nimeona hata mtu akijengewa nyumba, aliulizwa unataka nyumba kiasi gani? Mtu anakuanga kwa uwanja hapa hapa, anakuanga kwa bunge ya wananchi. Anaitwa nani? Okando. Anaitwa Okando. Okanga. Nuru Okanga. Watu walichoma nyumba yake kwa sababu ya siasa, si ndio? Na ilikuwa nyumba ovyo ovyo tu. Kuna vitu zingine nimesema lazima zitaondoka.
Jiondoke.
Amen, ikiondoka usilie. Ilikuwa nyumba ovyo. Mheshimiwa Peter Salasya alipoenda alimuuliza Okanga, unataka nikujengee nyumba ya mabati ngapi? Akasema 40. Na imagine, na hajawahi jenga hata mabati akasema 40.
Moja.
Nasema mlango.
Mlango.
Hapana cheza na mlango.
Yes.
Mlango tu ikifunguka, hata wafalme utawaambia vile unataka na watafanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Okanga akaulizwa na miti itapatikana, akasema ndio. Akaambiwa 10,000 ndio hii, tafuta miti, nitakuja kesho na watu. Sikia. Yaani mbunge anang'ang'ana kwa sababu ya mtu ambaye hajulikani hata si mzee wa mtaa. Kwa sababu ya milango imefunguka.
Imefunguka.
Alipojengewa nyumba wakaboma, nilikuwa nafuatilia. Nikaona mbunge akasema, Okanga, nitakuwekea hapa mlango ya chuma ile hujawahi ona, na madirisha ya chuma nitakuwekea. Na Okanga alikuwa na kitanda ingine namna hii ya kushikilia. Nikaona mbunge ameikanyaka kanyaka, akasema, Okanga, utalalia kitanda ile watu wa kwenu hawajawahi lalia. Nasema milango.
Milango.
Milango ikifunguka haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mfupi, ni mrefu, ni mkonde, ni mweusi, ni mweupe.
Amen.
Milango ikifunguka inaleta neema.
Imefunguka. Amen.
Milango ikifunguka inaleta neema. Unakubalika kila mahali unaenda. Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono miwili, sema milango, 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 milango.
Milango, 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 milango.
Mungu alifungua mlango wakati mtoto amezaliwa tu papo. Ukisoma Yeremia 1 kuanzia 5, hapo ndio utasikia ujumbe vizuri. Mungu akamjua, akamtia mafuta tu alipozaliwa, akasema wewe ni nabii. Lakini hapa katikati vizuizi ikatokea. Ndio ukifika hiyo chapter 1 verses 19, kuna kitu Mungu anamwambia, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana niko pamoja na wewe ili nikusaidie.
Amen. Amen.
Kuna mtu anapigwa leo kwa sababu milango imefunguliwa. Usiangalie vile unapigwa, angalia ile mlango inakuja. Kuna mlango inakuja, kuna mlango inakuja, kuna mlango.
Amen. Amen. Nakuja.
Funga macho yako, inua mikono zako miwili juu. Kama jirani hajainua mgonge, ainue, maana atakuambukisha hiyo roho. Inua mikono vizuri, acha kuinua mikono na madharau, ni kama kitu hautaki. Kwani unainua mikono nusu? Inua mikono yote. Wewe, naongea na wewe yule hujainua. Kwani hiyo mkono hainyoroki? Saidia huyo jirani yako kama hiyo mkono ina shida na joint tujue. Inua mikono juu straight. Kuna isha, Pastor, wacha kulalia huku. We unalala ukiinua mikono. Hiyo ndio ilifanya wanakuita kijana na wewe ni mzee. Inua mikono vizuri. Funga macho yako. Nataka tufanye ishara. Vile nimesema mtumishi wa Mungu amenenewa mawe tatu. Nimesikia sauti kwamba Petro alipokuwa gerezani milango tatu ndio ilikuwa imefungwa. Na wewe umeinua mikono hivyo, tarajia ile milango tatu imefungwa inaenda kufunguka na utaona kile haujawahi ona. Funga tu macho yako ukiwa umeinua hivyo. Na ushauti mara tatu, mlango, mlango, mlango mara tatu, shauti. Hiyo sauti haijatosha.
Pia Yesu sadaka makofi mazuri. Tumpatie mtumishi wa Mungu sadaka makofi mazuri.